Tumewasha.
Mimi ni Bahati kutoka Kenya, wananiita Bahati tena au the Eastlands most beloved ama the ghetto president ama mtoto wa mama. Na nafurahi sana kuja Dar es Salaam sababu nimekuja kufanya one of my favorite ama the biggest collab nishawahi fanya. Of course nimefanya collab nyingi na watu wengine, nimefanya hadi na watu wa nje kutoka West Africa, lakini nadhani kolabo yangu na Mbosso ni nyimbo special sana kwangu, sababu ni nyimbo ambayo tunazungumza mengi brother, sitaki tuyataje, lakini brother, hata ukiangalia hivi sijalala siku nyingi, macho nyekundu, napigana sana na maisha bra.
Kabisa, una matatizo mengi najua. Kwa nini?
But hii ni nyimbo yangu na Mbosso, tumekuja kushoot na director Kenny kutoka Zoom.
Yeah. Yeah, Zoom Production.
Yeah.
Na tutaanza kushoot kesho Mungu akijalia.
Yeah, kesho.
Yeah.
Kwa hivyo nashukuru sana pia kwa nyinyi wote kutukaribisha, kutupokea bro.
Yeah, kutupokea ndo maana yake.
Yeah. Sababu mi mwenyewe mi ni hardworking. Unajua, na kwa maisha yangu kama kuna wasanii nimeona sana hardworking. Si kutoka tu Tanzania but East Africa, ni wasanii kutoka Wasafi. Unajua mi nimelelewa ghetto, mi nimetokea maisha ya chini sana. Na kutoka Kenya, si tumetoka mahali panaitwa EMB, nikiwa na Mr. Seed, najua atasema one or two things baadaye. Lakini mimi kufanya kazi na Wasafi ni sababu watu wanatia bidii sana. Tulipatana na Mbosso mara ya kwanza kwa studio, alafu mara ya pili wakati wa launch ya Boy from Tandale, tukaingia studio na nilikuwa encouraged sana.
Yeah.
Naweza sema one of the most challenging collabos ambazo nimefanya kwa career yangu ni nyimbo yangu na Mbosso. Ni nyimbo pia ilifanya nika improve sana vitu vingi kama msanii, na semaje, yani tuisubiri.
Mungu atajalia. Cha kwanza kabla sijaanza kuzungumzia kazi, nataka nimzungumzie kwanza Bahati. Bahati niseme ni mmoja wa wasanii ambao binafsi pia kama yeye alivyokuwa anatamani kufanya kazi na mimi, pia nilikuwa natamani kufanya kazi na yeye. Mara kwanza nakumbuka tulikutana Coke Studio, mara pili tukakutana kwenye Boy from Tandale ile launch album, na nilikuwa kule kwenye media tour nakumbuka ya Watakubali. Tukakutana tukapiga story mbili tatu. Ana aina ya muziki wake ambao anaufanya na anaupenda. Napenda sana masuala ya kufundisha, kuhamasisha. Kwa nilikuwa napenda aina ya muziki wake, hautofautiani sana na mimi. Mimi napenda sana nyimbo za kuhamasisha, kufundisha vitu ambavyo vipo katika maisha ya kila siku. Kwa Watanzania wapokee zawadi kutoka kwetu, wapokee. Mimi na imani watakipenda, ni kitu kizuri, watarajie tu nikipokee. Yeah.
Sawa. So kutana na Bahati, tuliona studio yake kwa mara ya kwanza, msanii kutoka Tanzania kuwa wa kwanza kuingia studio HQ mpya, sio ya Bahati, HQ mpya alikuwa ni wewe.
Ndio. Ya Bahati. Yeah. Kabisa. Yeah.
So kwa hilo, kwa jinsi ambavyo industry ya Tanzania unavyoijua na pia jinsi unavyoiona kwa wasanii ambao umekutana nao, nadhani kwa Records na studio ile na kina Link Up ya kupitia WCB na unaona kama mnakuza muziki wa East Africa.
Kabisa, kabisa. Kwanza kwangu mimi nakuwa sasa hivi najiona Mbosso amekuwa sasa, anakuwa mkubwa, sio kiumri. Nikizungumzia mkubwa kuanzia umri, naweza nikasema umri au naweza nikasema kimziki wake pia. Sababu Bahati sio kinyonge, kufanya nyimbo na Bahati usichukulie poa, usione tu Bahati. Kufanya nyimbo na Bahati ni bahati.
Nalipwa pesa mingi.
Kufanya nyimbo na Bahati ni bahati. Unaelewa kama maana yake bahati nini? Unajua maana bahati?
Najua bro unini unaharibu.
Maana yake nini?
Endelea.
Bwana, kufanya nyimbo na Bahati ni jambo la kumshukuru Mungu. Siwezi nikasema kwamba imekuwa ni zawadi ndogo kwangu, ni kubwa, ndio maana naishukuru kwa sababu najua itanipa nafasi kubwa kwao, Naye atapata nafasi kubwa kama alizozipata awali. Na imani na mimi nitamuongezea kitu pia ambacho kesho na kesho kutwa ukimzungumzia Bahati, basi kwenye historia yake ya mziki lazima utanigusia na Mbosso. Ukimzungumzia Mbosso kwenye historia yake ya mziki utamgusia Bahati. Yeah.
Sasa kile ambacho mashabiki wangependa wafahamu, labda na waandishi wengine wawili watatu, kile ambacho ungependa mashabiki wafahamu kwa sasa kuhusiana na Kongo muziki, collab yako na Bahati, lakini pia movement ambayo mnatamani sana kukuza muziki wa Afrika Mashariki kwa kushirikiana na wasanii wenye nia njema na industry ya East Africa.
Ndio. Yeah. Cha kwanza mi naomba kwanza waendelee kutusupport vijana wao. Naweza ngasema sisi ni bado wachanga, japokuwa tunajitahidi, ila uchanga wetu ni upeo, yani wakazi wetu naweza tukasema ni lazima wao watusupport kwa nguvu kubwa sana ili sisi tuweze kufika ambapo tunatamani tufike. Lakini leo hii wakisema tu mtu fulani anaimba, mtu fulani anaimba bila wao kutusupport ni kazi bure. Kwa hiyo mimi naomba waandishi wa habari, radio station, television mbalimbali, naweza nikasema media zote kwa ujumla, nasema yani kwamba waendelee kutusupport na mashabiki waendelee kututilia nguvu, kwamba kesho na kesho kutwa na sisi tunatamani siku moja mziki wa East Africa ufike mbali Bahati, si ndio? Natamani siku moja bwana tuchukue matuzo makubwa tuyalete nyumbani.
Tujaze O2 London kama Wizkid.
Kabisa. Kabisa.
Bro, le jamaa.
Basi mimi na mwenye swali.
Ndio hivyo kabisa.
Kwa stori zaidi za entertainment na exclusive interviews, don't miss Refresh on Wasafi TV saa 12 na nusu jioni Jumatatu mpaka Ijumaa.
Tumewasha.